Maji, ninaitwa Mchungaji John Jeremiah Waziri wa kanisa la Rehema Ministry Church lililoko Tabata Barakuda, na hapa nilipo niko kwenye eneo la kanisa, lakini tuko kwa nje, kanisa liko hapo ndani. Niko na ndugu yangu anaitwa Mwinjilisti Swai, na yeye atajitambulisha mahali ametoka, lakini tuko tunazungumzia maandiko hasa na hasa kabisa tuna mada ambayo imeletwa na ndugu yangu rafiki yangu anayejulikana kwa jina la Swai kwamba mwanamume kuoa wanawake zaidi ya mmoja sio dhambi. Mimi kama mwinjilisti na ni mchungaji, kupitia maandiko kwenye Agano la Kale, hasa kabisa kitabu cha Mwanzo, inazungumzia Mungu alimuumba Adamu na Hawa, hakumuumbia kina Hawa. Mungu alipotaka kumtoa Hawa alisema na Adamu kwamba sio vema mtu awe peke yake, atamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kweli akamleta Hawa ambaye ndio Eva, akawa msaidizi wake, hakumtengenezea wasaidizi zaidi ya wawili. Lakini kwenye kitabu cha Mathayo Yesu anatoa ufafanuzi, anasema mtu ataachana na mamaye na babaye, ataambatana na mkewe, hao wawili hawatakuwa miili miwili, bali ni mwili mmoja. Mimi naamini kiujumla kuwa kuoa mwanamke zaidi ya mmoja ni dhambi. Hebu mtazamaji wangu na mshirika wa sasa hivi na ni Mkristo, hebu elewa kinachoendelea kwenye dunia ya leo. Wewe ambaye uko nyumbani na usomi maandiko, unaamini nini juu ya hilo? Wacha tumkaribishe ndugu yangu Mwinjilisti Swai aweze kusema kile anachoamini, lakini mimi naamini kupitia maandiko, hicho nachokiamini ndicho nimekisema kwamba kuoa mwanamke zaidi ya mmoja kimsingi ya Biblia ni dhambi. Wewe ninahitaji komenti zako na kile unachoamini useme, lakini pia uelewe Mwinjilisti Swai yeye ameamini nini, na wewe pia utatoa komenti zako kati ya yeye na mimi nilichoeleza na Biblia, unaamini kitu gani? Karibu Mwinjilisti Swai useme mwenyewe. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Godfrey Donald Swai, ni mwaminio wa ujumbe wa Yesu Kristo wa siku za mwisho. Yesu Kristo alituma nabii kwa ajili ya kuliandaa kanisa, na ule nabii ndio alituhubiri Biblia yote au alitufunulia Biblia yote kwa usahihi, na ule nabii ndio alituhubiri ndoa na talaka. Na katika hii ndoa na talaka, Nabii Branham anasema ya kwamba mwanaume anaweza kuoa mwanamke zaidi ya mmoja, na tumethibitisha katika maandiko ya kwamba hakuna andiko lolote linalosema mwanaume akioa wanawake wawili ni dhambi. Hilo andiko halipo. Tunalo andiko katika Kumbukumbu la Torati katika kitabu cha Kutoka 21:10 inasema mtu akitaka kuoa mke mwingine ahakikishe yule wa kwanza anamtimizia mambo matatu: chakula, mavazi na haki ya ndoa. Na pia katika kitabu cha Warumi sura ya 7 inasema mwanamke anafungwa maadamu mumewe yuko hai, akifa yule mume amefunguliwa ile sheria. Na Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 39 inasema kwamba mwanamke anafungwa maadamu mumewe yuko hai, akifa yule mume amefunguliwa ile sheria. Lakini hatuna andiko hata moja linalosema mwanaume naye anafungwa. Lakini mchungaji wangu hapa yeye anaamini ya kwamba mwanamume naye anafungwa kwa mwanamke, na hiyo ni kosa, ni kinyume cha maandiko, kwa sababu Biblia inasema mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanaume, lakini mwanaume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke. Ile Mathayo anayozungumzia ambayo ni Mathayo 19, walimuuliza swali Yesu akimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu?
Yesu akawajibu akawaambia, hamkusoma hapo mwanzo yeye aliwaumba, aliumba mtu mume na mtu mke. Akaambia mwanaume ataachana baba yake na mama yake, ataambatana na mke wake, nao watakuwa mwili mmoja, si wawili. Wakamuuliza swali, mbona Musa alitupa ruhusa ya kuacha kuwapa talaka? Musa akamwambia Yesu Kristo akamwambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu Mungu alimpa Musa ruhusa kuacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo. Jueni kwamba kuna mwanzo pale alikuwa Adam na Hawa, mmoja mmoja mmoja, lakini baada ya mwanzo walivyotenda lile tendo la kula yale matunda pale bustani ya Eden, Mungu ndo alibadilisha agano, akasema tamaa ya mwanamke itakuwa kwa mwanaume na mwanaume naye atamtawala. Ndio hivi leo sisi wanaume tunawatawala wanawake kwa tamaa zao. Ndio maana Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo inasema kwamba mwanamke anafungwa maadamu mume yuko hai. Akifa yule mume amefunguliwa. Hakuna andiko linalosema kwamba mwanamume anafungwa kwa mke wake. Kama kuna mwenye nalo atupe hapa au tufanye majadiliano kusudi tuweze kujifunza neno la Mungu kiupana zaidi.
Na
Amen.
mpenzi mtazamaji, nafikiri umesikia mtumishi alichokisema, na wewe yawezekana unatuangalia wakati huu. Tunahitaji komenti yako na utoe maelezo yako kupitia maandiko. Lakini pende kuuliza tena swali jingine, mtumishi wa Mungu Swai.
Na
Je, kati ya Adamu na Hawa walikula lile tunda, ni tunda gani kupitia kile ambacho umeamini?
ni tunda gani walilokula?
Jibu tu kifupi ili watu wapate.
Yale ni mafumbo, kwa sababu bustani ya Eden kulikuwa kuna miti miwili, mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Waliambiwa wale matunda yote ila mti wa ujuzi wa mema na mabaya wasile yale matunda. Lakini baadaye tunamuona nyoka anakuja akimsemesha mwanamke akimwambia, je, mmeambiwa msile matunda yote ya bustani? Mwanamke akamwambia hapana, tumeambiwa tule yote ila huu wa ujuzi wa mti wa ujuzi wa mema na mabaya tumeambiwa tusile. Sasa mwanamke, Biblia inasema mwanamke, shetani akamwambia, nyoka akamwambia mwanamke kwamba Mungu anajua mkila mtafumbuliwa macho yenu, mkijua mema na mabaya mtafanana na Mungu, kwa hiyo hamtakufa. Mwanamke alipomwambia hamtakufa, yeye akaamini kwamba hatutakufa, bali ule nyoka sasa, ule mwanamke akafuata mashauri ya nyoka kula yale matunda, lakini yale matunda ni fumbo. Watu wengi wanafikiri matunda ambao walituma juu ya mti, lakini haikuwa ni matunda kwamba walituma juu ya mti, kwa sababu ule mti wa uzima ulikuwa ni Mungu ambaye ni Yesu Kristo, na ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya ulikuwa ni Shetani.
Ni nini? Ni nini?
Shetani ni roho na Mungu ni roho. Wakati Mungu anakuja pale bustani ya Eden, wao Mungu alikuwa anajifanyia mwili, anazungumza nao kama vile anavyozungumza na wewe hapa, lakini shetani alikuwa hana uwezo wa kujifanyia mwili. Kwa hiyo yeye shetani aliingia kwa kiumbe kinaitwa nyoka, na ule nyoka pale mwanzo alikuwa haendi kwa tumbo, bali alikuwa na mikono na miguu na alikuwa anatembea wima kama mwanadamu. Kwa hiyo kitu kilichofanyika pale, yule nyoka alilala na Hawa, alimtongoza Hawa, kisha akafanya uzinzi na Hawa. Na baada ya hapo Hawa alipotoka pale, ndipo akaenda akamrubuni mume wake, ndipo na mume wake akamwingia Hawa, ndipo akafumbuliwa macho, wote wawili wakajijua wako uchi.
Okay.
Hivyo ndivyo ninavyofahamu mimi.
Mpendwa mtazamaji, unaelewa dunia jinsi inakoelekea, na naamini kabisa unajua, na hicho unachojua nahitaji nipate komenti zako na ujue kabisa ulimwengu unakoelekea ni wapi. Kama ndugu hapa anaamini kwamba nyoka alilala na Hawa, yaani maana yake alizini na Hawa, na huyo Hawa akazini na nani? Na Adamu. Maana yake wewe unaamini nini? Mimi hivyo siamini. Ninachoamini kwamba kweli Adamu yeye walikula tunda kama tunda, wala sio tendo la ndoa. Hilo la kwanza, kwani kama ni tendo la ndoa, Mungu alipomtengeneza mwanadamu aliruhusu kwamba enendeni mkazaane muongezeke kabla ya kula tunda. Alipowaruhusu hivyo, tunda linakuja kutokea. Kama Mungu alikuwa na walifanya tendo la ndoa na hiyo ikawa ni uzinzi au ni dhambi, mbona huku Mungu aliruhusu kwamba enendeni mkazaane mkaongezeke? Kwa mimi nachoamini kiujumla, Ile ilikuwa ni tunda kama tunda ambalo Mungu alilikataza, ila kwa sababu ndugu ameamini hicho, tunahitaji komenti yako na utoe maelezo utusaidia hasa. Tutakapoona komenti zako na maandiko, ninaamini tutajifunza vingi, lakini pia naye ndugu yangu atajifunza vingi na mimi nitajifunza vingi, na ukae ukijua dunia inakoelekea. Lakini hasa kabisa, amini Biblia, amini Yesu, amini Biblia, utaingia mbinguni. Ukitoka nje na maandiko hautaingia mbinguni. Yesu yupo karibu kurudi. Mungu akubariki uliyetusikiliza na uliyetutazama. Ubarikiwe sana. Ninaitwa Mchungaji John Jeremiah Waziri wa kanisa la Rehema Ministry Church Tabata Barakuda. Mungu akubariki. Bye.